Yako hata uwapo katika ndoa yako. Kwa toba inakufanya upate kibali mbele za Mungu. Toba inakufanya upate kuimarisha agano la ndoa yako. Tatu, katika ndoa, basi kuwa makini sana na kamba nyingine inayotaka kujipenyeza katikati yenu. Kuwa makini na sauti inayotoka huko, kwa sababu ina uwezo, ina nafasi ya kukupeleka katika utukufu wa Mungu ama kukupoteza katika kusudi lako. Kwa hiyo upaswi kupunguza ama kuongeza. Tunaposema kamba tatu, maana yake upaswi kupunguza wala kuongeza. Ukipunguza kamba moja hapo, ama ukaongeza kamba nyingine, jua hakika kwa habari ya ndoa mambo yatakushinda, ndoa itakushinda. Sasa je, ni kamba gani wewe sasa umejiongezea katika mahusiano yako ya ndoa? Umeruhusu ndugu zako waendeshe ndoa yako, umeruhusu jamaa zako, umeruhusu walezi wako, umeruhusu mashosti zako waendeshe na kuamua mambo ya familia yako. Kama umefanya hivyo, basi umeruhusu kamba ambayo maandiko hajaweza kuitambua hapa. Kwa hiyo tujifunze kushughulikia sauti kutoka nje ambazo huinuka hususan baada ya ndoa ama ndani ya ndoa. Hakuna wakati ambapo huibuka sauti nyingi kama wakati mtu apo katika ndoa. Kwa wanandoa lazima mjue kwamba jinsi ulivyokuwa mwanzo kabla hujaingia katika ndoa, sauti zilikuwa chache sana, lakini ulipoingia tu katika ndoa sauti zilikuwa nyingi, miluzi ilikuwa mingi sana sana sana. Jifunze namna kuishughulikia ili usije ukapoteza kusudi la Mungu katika ndoa aliyokupa. Sasa hatuwezi kukataa kusikiliza, tusikilize, lakini tunapaswa kupima sauti hizo ikiwa kama zinatoka kwa Mungu ama zatoka kwa adui na zikiwa zinadhamiria kutupoteza. Katika ndoa adui haji kama adui, anasema nimekuja kuvuruga kusudi la ndoa. Anapenyeza sauti, anapenyeza sauti. Shetani anapenyeza sauti yake kwa mtu unayemwamini. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba huyu ni ndugu, umekaa naye mnazungumza, jamaa yako ama rafiki yako wa karibu sana, mnazungumza mambo ya ndoa, tena ndoa yako. Ni kweli ukimtizama ni mtu wa karibu sana, lakini chunguza na ubaini sauti inayomtoka huyo mtu ni sauti ya kimungu, ni sauti ya Mungu ama ni adui kapitia kwake, kapitisha sauti yake. Sasa usipojua kubainisha mambo haya utapotea. Yesu wakati anazungumza na Petro, wakati Yesu anafahamu kusudi lake la kuwepo hapa na kuteswa, macho ya nyama ya waliomzunguka Petro walimuona kuwa ni Petro, lakini ilimuhitaji Yesu macho ya rohoni kumfanya yeye aweze kujua kwamba ile sauti iliyokuwa inamtoka Petro ilikuwa ni sauti ya adui, alikuwa ni shetani, na alidhamiria kumwangusha Yesu katika kusudi lake. Mathayo 16:21 na kuendelea inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaeleza wanafunzi wake kwamba hana budi kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi mikononi mwa wazee, viongozi wa makuhani na walimu wa sheria, na kwamba itampasa auawe, lakini siku ya tatu kufufuliwa. Kwa hilo ndo kusudi ambalo Yesu alijua anapaswa kulitumikia. Nawe pia una makusudi, tumesema matano, ambayo unapaswa kuyaendea katika safari yako ya ndoa. Kwa Yesu alisimama na kusudi lake, lakini anakuja sasa mtu anaitwa Petro, akamchukua kando akaanza kumkemea akisema, haiwezekani, haiwezekani Bwana, jambo hili kamwe halitakupata. Yaani Yesu yeye anajua ili aweze kutimiza kusudi lake inampaswa auawe, inampaswa auawe. Alafu anakuja mtu anasema haiwezekani jambo hili, hili jambo haliwezi kukupata. Sasa ungelikuwa ni wewe hapo, ungejua hii ni sauti ya nani? Maana ilikuwa ni sauti ya mtu anayekuonea huruma, ni mtu anayekutakia kama vile mema hivi. Lakini Yesu akageuka na akamwambia Petro, rudi nyuma yangu Shetani, wewe ni kikwazo kwangu, moyo wako hauwazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu asingekuwa makini kutafakari kusudi lake na kutafakari maneno ya Petro katika hilo kusudi lake, eh? Maana ni kama vile ni maneno yanayofanana na kumtakia heri hivi, kama vile anamtakia mema. Angaliweza kupoteza kusudi lake la kuja hapa duniani, lakini alichagua kusimamia kusudi. Alibaini maneno.
Kwa sababu wakiwa wawili, mmoja akianguka mwingine atamwinua. Mstari huu unathibitisha kabisa.